Habari yako kaka? Naitwa Mduma, natokea nyumbani kwako, unaelekea Kisarawe. Njiani kuna mtu alikuomba pesa ukamsaidia. Endelea kuwa na moyo huo huo, ila usiende huko ulipokuwa ukienda. Kuna kitu kibaya kitakutokea. Rudi nyumbani ukapumzike.
Kwani wewe nani?
Ni mimi hapa, geuka upande wako wa kulia.
Mama!
Mlikuwa wapi? Tulikuwa duniani. Kwa nini mliniacha?
Ulikuwa umelala, tuliogopa kuamsha.
Mkubwa anaweza akawa mtoto kutokana na akili zake na maarifa yake. Ila mtoto anaweza akawa mkubwa kutokana na akili zake. Kwani wewe ni mkubwa ama ni mtoto? Wewe unaonaje, mkubwa au ni mtoto?
Kwa nini unauliza swali badala ya kujibu ulichoulizwa?
Nauliza swali kwa sababu kuna maswali mengine tayari yana majibu yake. Sasa niacheni niendelee. Haya, endelee.
Haya.
Niliona wakati tunaenda sikuona tulikujaje. Ushakuwa mtoto sasa. Hiyo umeshazoea.
Acheni. Acheni. Acheni kugombana. Ukuti ukuti.
Wameme wameme.
Mwenzetu mwenzetu.
Kagongwa kagongwa.
Na nini na nini.
Na gari na gari. Mtoto mkubwa, mtoto saizi ya kati, mtoto mkubwa kidogo na mimi hapa tukipendana tutatoboa. Kuna kikao cha kuvunja utawala ili njaa ipatikane, na kikao chenyewe kinafanyika na mtu huyo mmoja tu.
Ni nani kati yetu?
Nitaambia baadaye. Haya, twendeni ndani.
Wewe kama nakufananisha.
Bella?
Yes, gari.
I say, za siku nyingi Bella.
Nzuri.
Tumepoteana.
Yaani kitambo.
Wapi Bella?
Niko Dodoma.
Wewe. Bado unaishi Dodoma? Dodoma imekupendeza sana.
Kweli? Asante. Wewe pia umependeza mbona?
Usije ukarudi tena Dar es Salaam wewe.
Asante. Huko nitarudi tu bana.
Kwa hivyo ulivyopendeza Bella unarudi huku tena ukonde kama mwanzo. Sawa. Kwa hiyo huku utakuwepo mpaka lini Bella? Sawa.
Nipo hapa kama wiki moja na nusu hivi au wiki mbili.
Wiki moja na nusu au wiki mbili. Umependeza sana. Naomba jitahidi unitafute tukae tuzungumze.
Sawa. Sawa.
Na naomba kama utajali nikupatie namba zangu za simu.
Sawa.
Halafu nitafute kabla hujaondoka.
Sawa, usijali.
Kuna jambo nataka kidogo tuliweke sawa, maana kwa namna ulivyo. Hapana. Haya, namba yangu ndio hapo inaishia 27.
Sawa, basi nitakucheki.
Basi nitashukuru sana, usikose kufanya hivyo.
Usijali.
Bella umenoga. Haya bwana.
Haya poa.
Haya bye.
Haya poa.
Fanya nini?
Mama bwana, usinaona kabisa nakoroga sumu hapa.
Sumu? Unataka kunywa?
Mama bwana, yaani hivi muone huyu mbwa kweli? Mimi naibiwa hapa hapa anaona kweli. Namkorogea huyu mbwa wetu sumu. Afe tupumzike. Tujue bwana hatuna mlinzi.
Wewe unachekesha kweli mwanangu. Hivi kweli mnyama? Ai, wewe na yeye na mnyama nani mwenye akili? Wewe unajua kwamba baada ya mtu akikuibia lazima upige kelele. Alafu wewe unamwacha mbwa, unasema mbwa ndio umnyeshe sumu, baada ya wewe mwenyewe uanze kunywa sumu. Wakati wewe ungepiga kelele mbwa atangekusaidia, hata watu wengine wangekusaidia. Sasa basi, naomba koroga hiyo sumu, anza kunywa wewe na mbwa au umnyweshe, alafu nasubiri maiti zenu nizike, muone. Puuzi ovyo. Mbona umemwaga hiyo sumu?
Mama bwana.
Mbona umemwaga na kuuliza singekunywa? Ovyo. Sura mbaya.
Hivi ni kweli au macho yangu? Na yule ni nani kwani? Na alijuaje kama mimi nimemsaidia yule jamaa? Sasa sijui mwisho wake nini. Ni vigumu kuamini kwamba hichi nilichokiona hivi ni mzimu au niseme jini lile au malaika.
Yeah. Yasigale. Asante. Samani, kuna hard choice?
Ipo.
Okay, naomba nipatie hard choice na nipatie na maji.
Sawa. Hard choice ni shilingi 5,000.
Usijali, lete tu.
Haya.
Haina.
Niacheni ninenepe kama boss, matumizi yangu makubwa wala sio madogo, bora ni ile mayai mawili, chipsi kukulobos kaina njaa dakika mbili, familia ya kifogo, demu akijifanya mkali, namletea mikogo mfukoni na fuba la tali, alafu mbishi zaidi mbogo, nyakati tatu za msosi nazitimiza namna hii, na roho ya kibosi, wanafiki hamnifiki, mswaki napiga soda, maji safi naenda kuoga, najipulizia maperfume na kujipaka mapoda, naenda mpaka sitting room, nafungulia dekoda, sina wasiwasi, mnyamwezi na cheki movie mezani, breakfast niko furu double cooking kwa kuanza nagusagusa mkate na chovya kolosti ya chicken na shushia na juice mango ilifungwa ndani ya boksi na imalisha kitango nyakati tatu za msosi, so niacheni.
Niacheni, mnanisema sema vibaya kwa nini?
Niacheni. Niacheni.
Kama pesa ni za kwangu miso zenu.
Niacheni.
Nishinde ba nikeshe club ni mimi.
Niacheni.
Muda wote natumia bili nalipia, mwenzenu najiamini.
Walikuja DAWASA homu kusoma bili, nikawa nacheka wakazani sina akili. Nilicheka kitajiri, bili ya laki nkawachapa 200,000, wakawa nacheka eti poa tajiri. Umaarufu ni kazi na ushika.
Bella, nimekupigia simu, ulikuwa bado uko mbali sana.
Kuna kitu tu nilikuwa namalizia mara moja ndio kinanifanya nichelewe.
Okay. Sawa. Mhudumu, naomba uje msikilize nani. Unajua Bella, Najua unafahamu kabisa mimi na wewe tulikuwaje. Na kwa kipindi hiki ambacho umepotea, sikutegemea kama ningekuja kuonana na wewe tena. Alafu nilivyokuona sasa, yani upo.
Asante. Karibu. Asante.
Unatarajia kuondoka lini kwanza?
Kati ya kesho kesho kutwa naondoka zangu.
Kesho au kesho kutwa? Basi leo inabidi tuwe wote.
Sidhani kama itawezekana ndugu yangu.
Ah, Bera.
Maana sasa hivi nina mambo mengi. Yaani nina mambo mengi sana.
Toa hofu Bera. Maandalizi ya safari ni pesa. Wewe umeshafika kwa Yasigale, pesa ipo. Toa pressure. Wewe cha msingi ni kuwa na mimi, unajiandaa vizuri usiku, masuala ya tiketi, si vitakataka gani, vyote namaliza mwenyewe. Usiwe na wasiwasi Bera, Dodoma tu hapa. Bera wewe mtundu sana. Hey.
Ai, see.
Kwa hiyo usijali, naomba tu tuwe pamoja leo. Toa pressure.
Basi usijali. Mimi nawe tena.
Hey, mimi nafurahi nikiona kama hivyo bwana. Unakubali vitu vidogo hivi. Upo na Yasigale, hili swala limekwisha. Sawa eh?
Mapesa ni za kwangu, miso zenu nishinde ba.
Niacheni.
Mama, kuna nini kwani?
Ni wewe?
Ndiyo mama.
Umeshika nini hapo mkononi?
Si hela.
Umeitoa wapi? Aha. Kumbe umeokota.